Ni ibada takatifu inayofanyika katika kanisa la EAGT Bugando iliyokwenda sambamba na mafunzo ya siku 5 ikiwakusanya waumini na maaskofu kutoka majimbo tofauti, lengo likiwa ni kukumbushana wajibu wao kama waumini katika kumtukuza Mungu nyakati zote, kama ambavyo anavyobainisha Askofu Lazaro Ndichaye wa Jimbo Kuu la Mwanza Kusini.
Ukiona mtu hajali neno la Mungu, hathamini neno la Mungu ndani ya maisha yake, hata kama angekuwa mhubiri, hata kama angekuwa mwimbaji, hata kama angekuwa kiongozi, lakini hakujenga mfumo wa maisha yake juu ya nguvu ya neno la Mungu, huyu hana kitu cha ziada. Lakini mwenye kitu cha ziada ni aliye na akiba ya neno la Mungu maishani mwake. Huyo sio kawaida.
Nje ya kanisa, Mama Mary Magige akatumia nafasi hii kueleza umuhimu wa kusherehekea sikukuu ya Krismas kwa mujibu wa mafundisho, ikiwa waumini wa Kikristo duniani kote husherehekea kila mwaka.
Ukimpenda Mungu, Mungu anahitaji uvae mavazi yenye kustiri, mavazi yenye heshima. Mambo ya vileo, hiyo sio mpango wa Mungu na wala haimpendezi Mungu. Mungu amesema tuache vileo, tujazwe Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunahitaji kuishi maisha matakatifu. Maisha matakatifu ni muonekano wa kuanzia nje, kuanzia mavazi, mapambo yako. Hayo ndio maisha yanayokudhihirisha ndani ya moyo wako jinsi ulivyo.
Wazee hawa wa kanisa na viongozi wakasisitiza sherehe hizo ziwe na amani na utulivu na kamwe isitumike kwa mambo maovu.
Kwamba wakati wa sherehe hizi za mwaka mpya na Christmas tuache yale mazoea ya kawaida kama ambavyo wengi wamezoea kwamba kwenye sherehe hizi ni kufanya ulevi na uzinzi, lakini tufanye matendo mazuri yanayompendeza Mungu.
Tujiepushe na mambo ya dunia jinsi yalivyo. Ya dunia imeingia kanisani, watu wameacha utakatifu, ndio maana migogoro na vitu vinatokea. Lakini tukichukua utakatifu kama hiyo bila askofu, ndio msingi wa kanisa la Kristo.